Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limewashauri Waislamu wote nchini wanaojiandaa kushiriki ibada ya Hijja kuhakikisha wanafuata maelekezo ya viongozi wao kuhusu taratibu muhimu za safari ili kuepukana na matatizo mbalimbali yanayoweza kujitokeza. Akizungumza na wanahabari kando ya semina kuwaaga mahujaji hao jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa kitengo cha Daawa na Tabligh BAKWATA Sheikh Hassani Chizenga amesema kuna makampuni yenye uzoefu na safari hizo, hivyo ni vyema yakatumika.
Ni jambo ambalo la kutokea watu wengine ni matapeli. Hii imetokana na mfumo wa kufungua kila kitu. Ulimwengu umebadilika, kuna ulimwengu wa vyama vingi. Zamani tulikuwa tuna chama kimoja, tuna taasisi moja, lakini baadaye mambo yamefunguka. Lakini sasa watu wanasema ukifungua mlango kunaingia kila kitu. Watu kama hawa wanaingia. Mimi ninachowahusia tu watu ambao watakusudia kutaka kusafiri mwaka huu na miaka ijayo, wachague taasisi ambao wana uhakika nayo, na historia inaonyesha kwamba BAKWATA haijapata tatizo lisilofumbuka.
Elezea maandalizi ya safari hiyo, baadhi ya mahujaji watakaosafiri wamesema ni vyema kwa kila Muislamu kufanya ibada hiyo endapo uwezo wa kifedha unapatikana.
Wa kwenda kuhiji wafanye kila mila, waachane na dunia, waende wakatufu kwenye nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, kwani ni moja kati ya nguzo tano anazotakiwa kuzifanya kwa Muislamu yoyote. Waipe dunia mgongo na watekeleze maagizo ya Mwenyezi Mungu.
Kijaliwa na Mwenyezi Mungu, natarajia kwenda hija. Ni wajibu wa Muislamu anapojaliwa na Mwenyezi Mungu kupata riski aende kukamilisha nguzo zake. Na sana sana labda kama ni ombi, wanaume ndio waturuhusu kuondoka kwenda nao wote, kwa sababu kwa mwanamke peke yake si rahisi sana akaamua mwenyewe kwenda kule, hata kama ana uwezo. Lakini niwaombe tu wanaume watuonee huruma wake zao, ili tuitafute pepo tukiwa wote pamoja.
Jumla ya mahujaji 90 wanatarajiwa kuondoka nchini wiki ijayo kwenda Maka nchini Saudi Arabia kuhiji na wanatarajiwa kurejea nchini tarehe 23 Septemba mwaka huu. Makamu